Nataka tumwambie wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Hakuna Mungu anayeweza zaidi yake, peke yake anaweza. Jesus. Hallelujah. Ndio Bwana, ndio. Inua mikono yako juu kwake, inua kwake, jinyenyekeshe kwake, maanisha kutoka ndani ya kilindi cha moyo. Wewe ni Mungu wetu, Unaishi milele Baba, unatawala vizazi na vizazi Mungu. Kumbukumbu zako ni za vizazi na vizazi, e Bwana. Ni nani aliye kama wewe Jehova, mfalme wetu na Mungu wetu, mfanya sheria wetu na mfalme wetu? Tunakuabudu Bwana, tunakutukuza mfalme, tunaliinua jina lako, tunamwadhimisha Yesu Kristo ambaye ni mwana wako na Bwana wetu. E mfalme wa amani, tumekuja ili tukuabudu Bwana. Tumekuja, umetualika faraga hii ya watu wachache Bwana, kama ulivyowaalika kina Petro. Oh, kila wakati Bwana ulienda nao faragani Baba, ulisema nao mambo ambayo haukusema na wengine Bwana, ulijifunua kwao, maana wakati unajifunua Baba mfalme wa mbinguni, utukufu wako Yesu ukakufunika na mavazi yako yakang'aa, uso wako ukang'aa. Ulikuwa na kina Petro na kina Yohana tu, ulikuwa na wanafunzi wachache kabisa kwa namba ya mbinguni. Bwana Baba, tafadhali tuko hapa, hii ni faraga ya kipekee umetupatia. Hata Bwana utuchukue katika hatua nyingine na viwango vingine. Wewe Bwana umewaleta watumishi wako mahali hapa, mfalme wa mbinguni, ili Bwana utupeleke hatua nyingine zaidi ya hii tuliyo nayo. E Bwana, karibu Yesu uliyeko mahali hapa, Roho wa Bwana uliye mwema, katika Roho Mtakatifu, sema na mioyo yetu Bwana, jifunue kwetu mfalme, hata utuatamie Bwana, hata utukufu wako Bwana utamalaki na pindo za vazi zako e Bwana zikajazwe mahali hapa, maana upo mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo. Heshima ni ya kwako Bwana na utukufu ni wa kwako Yesu, katika damu ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Asante Roho Mtakatifu, asante Bwana Yesu. Karamashakararabo karamasheketerebesa horiamashandararaba horiamashakarabakokora rikikikikiria makakanda. Tumefungua mioyo yetu Bwana, rikikikikiria pakakando uriboshakarababa. Baba, tukikuelewa sisi, Tanzania imekuelewa, mataifa yamekuelewa. Karamasekererebeso katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Asante Roho Mtakatifu. Rokopoko sandaraba uria mashekererebe. Oh, utukufu wote na heshima ni za kwako Bwana. Hakuna ambaye anaweza kuijua siri hii usipotufunulia Baba, usipotufunulia Baba, utufunulie siri hii wewe, utufunulie siri hii wewe, utufunulie siri hii wewe, kama ambavyo Petro hakufunuliwa na nyama na damu, bali Baba uliye mbinguni utufunulie siri hii Bwana, kwa jinsi ya kibinadamu Baba, hata mimi nashindwa kueleza, lakini wewe una maneno ya kusema hata tukakuelewa. Karibu Bwana, tufunulie siri ya neno lako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Roho Mtakatifu, Roho mtoa uzima, wewe ni Mungu, hakuna zaidi yako, katika jina la Yesu.
Utukufu na heshima vyote ni vyako wewe, na wastahili,
Hakuna kitu kizuri kama kumpa Mungu ibada, kumpa Mungu ibada ya moyo wako.
wastahili.
Fahari ya Mungu ni ibada inayotoka ndani ya moyo wa mtu.
Uliacha enzi yako
Hebu jimimine moyo wako kwa Bwana. Yes Lord.
na mamlaka yako mbinguni,
Ndiyo Baba. Oh, yes Lord.
ukashuka kutukomboa. Wastahili. Tuimbe wote utukufu, utukufu na heshima Mbinguni ukashuka, ukashuka kutukomboa. Ye Bwana, Bwana wastahili, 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 Yesu, wastahili, wastahili, Yesu, wastahili peke yako, wastahili, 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 wastahili peke yako. Wewe Bwana, wastahili. Bwana mtakatifu, mtakatifu, Yesu mtakatifu,
Tanzania wewe ni mtakatifu Bwana. Tanzania wewe ni mtakatifu Bwana. Afrika yote wewe ni mtakatifu Bwana. Dunia yote wewe ni mtakatifu Bwana. Dar es Salaam wewe ni mtakatifu. Hakuna mwingine zaidi yako. Wewe ni mtakatifu wa watakatifu, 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 wa watakatifu Bwana, wa watakatifu, wa watakatifu, wa watakatifu. Wewe ni mtakatifu. Hilo ndilo jina lako Bwana, hilo ndilo jina lako. Amen. Naomba ukae katika uwepo wa Bwana, katikati ya nguvu za Mungu. Praise team ya leo, Mungu awabariki sana kwa umoja wenu na ushirikiano wenu mzuri. Mungu awatie nguvu, asiwapungukie. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii nzuri ambayo Mungu ametupa. Wale ambao tulikuwepo mara ya kwanza, nilisema machache ambayo leo siwezi kuyarudia, lakini pende kuwakaribisha wale wote ambao wanatufuatilia kwa njia ya YouTube muweze kuungana pamoja nasi kujifunza neno la Mungu. Ni kwa sababu tu Mungu ana jambo la kipekee anataka kusema na mioyo yetu, lakini kwa sababu Mungu anataka kutusimamisha kwa spidi ambayo anaitaka yeye. Kwa hiyo karibuni tujifunze pamoja na tuweze kumuona Mungu wetu aliye hai akitugusa. Wale ambao tulianza pamoja, tulianza na ujumbe unaosema umuhimu wa miguu. Umuhimu wa miguu ni somo ambalo huwezi kulisikia linafundishwa maeneo maeneo. Yaani ni kati ya masomo ambayo hayasemwi sana, lakini kila kiungo au kila kitu ambacho Mungu amekiweka ndani ya maisha ya mwanadamu au katikati ya nchi, ndani ya taifa, ndani ya mkoa, hicho kitu kina makusudi ya Mungu, kimebeba makusudi ya Mungu. Kwa hiyo ni kati ya viungo muhimu sana, ni kati ya viungo muhimu sana ambavyo Mungu anavitumia. Na nilisema hivi, nilisema miguu ni kitu cha kiroho. Hii miguu ya kawaida kabisa ya nje tunayoitumia ni kitu cha kiroho, na kwa sababu hatujawahi kutafakari sana kwamba ni kitu cha kiroho, shetani ameshambulia na bila kujua kwamba madhara yake ni makubwa kabisa. Na tulijifunza vitu mbalimbali, tulifika hatua mbali kidogo. Maana nilisema jambo la kwanza, Mwabudu Mungu. Lakini nilisema pointi ya pili hapo, miguu imebeba kitu cha toba na unyenyekevu, kwa sababu ni kitu cha kiroho, hakijawekwa na Mungu kuwa bure tu. Yaani hakipo ili kimfurahishe mwanadamu tu, hakipo ili kimsaidie tu mwanadamu kwa mambo yake ya kawaida ya nje. Kimebeba kusudi kubwa la Mungu. Lakini nilisema miguu imebeba nguvu ya umiliki, nguvu ya utawala. Nguvu ya umiliki iko kwenye miguu. Na ndio maana Mungu anapomwambia Yoshua kwamba mahali nyayo zenu zitakapokanyaga nimewapa, maana yake anamaanisha miguu imebeba kitu cha kiroho. Kama tukikitumia kwa jinsi ya rohoni, kitaleta faida kwa jinsi ya nje, lakini na jinsi ya rohoni Mungu atatukuzwa. Nilisema mahali ambapo mtakatifu, mtu wa Mungu aliyeokoka, muombaji anapokanyaga, lazima mabadiliko yatokee. Maana miguu imebeba vitu muhimu, imebeba nguvu ya umiliki. Kama sisi hatuwezi kuitumia miguu, shetani upande wa giza anatumia miguu vilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nilijaribu kueleza kwa kadri Mungu alivyonisaidia, na nilikuonyesha kidogo vita ya miguu. Vita ya miguu, kwa nini miguu inashambuliwa? Sasa siwezi kusema kila kitu leo, lakini ukifuatilia kwenye YouTube yetu utaona na somo zima utalipata pale. Ukiandika tu The Power of Revival Ministry, nafikiri utaipata na utaendelea kujifunza. Lakini tulisoma mstari ambayo Mungu aliweka ndani ya mioyo yetu kwamba tusimame kwa ajili ya kitu hiki kwenye kitabu cha Yeremia sura ile ya 31 na ule mstari wa 3 hata ule wa 9, nami naomba tusome tena. Yeremia 31 sura mstari ule wa 3, nitasoma hadi ule wa 9, tufuatane pamoja. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Bwana alinitokea zamani akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Mara ya pili nitakujenga, nawe utajengwa, e Bikira wa Israeli. Mara ya pili utapambwa kwa matari yako, nawe utatokea katika michezo yao wanaofurahi. Mara ya pili utapanda mizabibu juu ya mlima Samaria, wapanzi watapanda nao watafurahia matunda yake. Maana kutakuwa siku moja ambayo walinzi watalia juu ya vilima vya Efraimu, inukeni tukaende Sayuni kwa Bwana Mungu wetu. Inukeni tukaende Sayuni kwa Bwana Mungu wetu. Maana Bwana asema hivi, mwimbieni Yakobo kwa furaha, mkampigie kelele mkuu wa mataifa. Tangazeni, sifuni, mkaseme, Ee Bwana, waokoe watu wako, mabaki ya Israeli. Tazama, nitawaleta toka nchi ya kaskazini na kuwakusanya katika miisho ya dunia, na pamoja nao watakuja walio vipofu na hao wachechemeao, mwanamke mwenye mimba na yeye pia aliye na utungu wa kuzaa. Watarudi huko jeshi kubwa, watarudi huko jeshi kubwa. Watakuja kwa kulia na kwa maombi. Nitawaongoza, nitawaendesha penye mito ya maji, katika njia iliyonyoka. Katika njia hiyo Hawatajikwaa, maana mimi ni baba wa Israeli na Efraim ni mzaliwa wa kwanza wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mistari mingi, lakini ndio Mungu aliyotupa kwa ajili ya hichi ambacho, yani mistari hii au neno hili ndilo limetufanya tukae hapa tuliko. Tulipoanza kujifunza, nilisema namna ambavyo Mungu aliweka mzigo ndani yetu kuona kwamba Mungu analizaa jeshi ambalo litasimama kwa maombi aina ya mwanajeshi. Yaani hatua ambayo tumefikia, Mungu anatafuta waombaji ambao sio walinzi tu, anatafuta waombaji ambao wamefikia level ya kuwa mwombaji kama mwanajeshi. Na nilisema katikati ya jeshi kuna vikosi mbalimbali. Kuna vikosi vya anga na kuna vikosi vya nchi kavu na kuna vikosi vya majini. Kwa hiyo hichi tunachojifunza, tunajifunza kikosi cha waendao kwa miguu cha ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Na kusudi anasema hivi, yaani kundi hili ambalo Bwana analiandalia kukaa faragha namna hii, watakuja vipofu, watakuja wachechemeao, watakuja viwete, alafu anasema hao nitawatengeneza, nitawafanya kuwa jeshi. Kwa hiyo mwalike yoyote ambaye anaguswa kuja kuomba, haijalishi yuko namna gani, mwalike, kwa sababu Bwana yuko ameachilia mafuta ya kutengeneza waombaji aina ya jeshi. Bwana Yesu atukuzwe sana. Sasa tuliangalia sana huu mstari wa nane ambao anasema, tulianzia hapo na ndiko tunaendelea. Alisema hivi, anasema hao wachechemeao. Na nikasema hivi, kama Mungu anasema atatengeneza wale ambao wanaochechemea, hakuna mtu anayechechemea hajaumizwa mguu. Huwezi kuumia mkono ukasema anachechemea mkono. Mara nyingi watu wanaochechemea ni pale ambako mtu ameumizwa mguu. Biblia inasema wale walioteguka, imeandikwa kwenye maandiko. Sikiliza mtu wa Mungu, kama tunachechemea, lazima Mungu atutengeneze ili tufike mahali kwa level nyingine tuweze kuwasaidia na watu wengine. Hawaombaji ambao wanachechemea Tanzania waweze kutengenezwa na Bwana kuwa jeshi kubwa. Kwa hiyo wewe uko hapa, inawezekana ni askari umesimama kwa miguu yako miwili, ni mwanajeshi, unajua mbinu za kupigana kimaombi, mbinu za kumtafuta Bwana kimaombi, lakini mimi na wewe Bwana atatutumia kutengeneza jeshi ambalo litapita bila kuzuiliwa. Yaani hata kama kuna giza totoro, asimame mtu ambaye ametengenezwa kuwa jeshi, aseme hili giza lazima liondoke. Wote tunajua picha ya wanajeshi, watu waliotengenezwa na kufundishwa na kuwekewa misingi imara, watu ambao wametengenezwa hawaogopi wala hawajali chochote. Zamani tunazoishi hizi, lazima Mungu ajipatie watu wa namna hiyo. Lazima Mungu ajipatie kizazi cha wamtafutao Bwana cha namna hiyo. Kwa hiyo tulisogea na tulijifunza. Leo nataka nikuonyeshe umuhimu wa kuombea miguu yako hiyo ulionayo, uliokaa nayo hapo, na yule utakayemkuta ambaye Bwana ana haja ya kumsaidia na kumjenga. Miguu ni kitu cha kiroho, miguu ni kitu cha muhimu sana, watu wa Mungu, kuliko ambavyo sisi tumewahi kufikiri. Kwa nini Daudi aliomba maombi haya? Kwa nini Daudi aliomba maombi haya? Nitakuonyesha, tutaenda taratibu.
Alafu nitakuonyesha. Tusome Zaburi ya 121 mstari wa 3. Zaburi ambayo nikikwambia kwa kichwa sema, wengine tutaisema. Lakini hebu tuone chakula ambacho Mungu anatusemesha hapa kama waombaji tulioitwa faragani na Mungu. Ukisoma huu mstari wa 3, Zaburi ya 121, anasema hivi, mstari wa 3: asiuache mguu wako usogezwe, asinzie, anasema asisinzie akulindaye. Haya ni maombi ya Daudi yaliyotoka kwenye kinywa cha Daudi. Anawaombea watu, anawasemesha, anamsemesha, anasemesha watu kwamba kuna umuhimu wa miguu yako kulindwa. Tumeitumia hii miguu, tumeitumikisha sana bila kujua imebeba kitu cha kiroho. Tumeitumia hii miguu bila kujua kwamba mwanajeshi hawezi kusimama bila kutengenezwa. Waombaji kwa level hii hawawezi kwenda bila kutengenezwa kwa kiwango hichi wakafikia mahali hapa. Yaani lazima tunaposimama nyakati hizi tujue umuhimu wa kitu hiki. Tusipojua tutavunjwa vunjwa miguu na bila kujua ina madhara ulimwengu wa roho. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa hiyo Daudi, ukisoma mstari wa kwanza anasema, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu unatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako. Yaani ghafla alikuwa anaomba maombi yake, lakini hapo unaona tayari ameanza kuombea na mtu mwingine. Sasa usiuache mguu wako usogezwe. Alafu anasema Mungu huwa hasinzii. Sasa tuangalie kwa nini Daudi aliomba maombi haya, au kwa nini alisema zaburi hii, anamaanisha kitu gani? Sikiliza, miguu yako ambayo ni kitu cha kiroho ikiosogezwa, maana yake anasema usiache mguu wako usogezwe. Yaani wewe usiache huo mguu wako usogezwe. Sasa sikia, mguu ukisogezwa, maana yake unaondoka kwenye position, kwenye nafasi. Tusome Zaburi hii ya 18 mstari wa 38. No, 36, sorry. Zaburi ya 18, tuangalie huu mstari wa 36 anasemaje? Anasemaje? Yaani mguu wako ukisogezwa unaondoka kwenye nafasi. Nafasi ipi? Tutaona huko tunakoelekea. Anasema hivi, mstari wa 36 anasema umezifanyizia nafasi hatua zangu na miguu yangu haikuteleza. Yaani Mungu alishafanyia nafasi miguu yako. Yaani Mungu anajua miguu yako, miguu yangu ni kitu cha kiroho. Kwa sababu tuliposoma siku zilizopita, kipindi kilichopita, nilikwambia kwa miguu tunamseta simba na mwanasimba na joka. Kwa hiyo ni kitu cha kiroho. Sasa Daudi anaposema usiuache mguu wako usogezwe, maana anasema msaada wetu ni katika Bwana. Mungu anatakiwa aulinde mguu wako na wewe usiuache ukasogezwa, kwa sababu mguu wako umefanyiwa nafasi kiroho na Mungu aliye juu. Kwa hiyo hiyo miguu usipotambua, nisipojua jambo hili, sitaona umuhimu wa kuombea miguu yangu, na yenyewe imebeba kitu cha kiroho. Kwa hiyo Miguu yangu itaondolewa kwenye nafasi, itaondolewa. Miguu yangu itaondolewa mahali ambako nilitakiwa kusimama. Sikiliza, kuna watu wako mahali si kwa sababu ni Mungu amewaamuru wakae hapo, kwa sababu miguu yao ilishasogezwa. Nilikusomea kipindi kilichopita habari za Ayubu, anasema lilitokea kundi nalo likanisukuma, likaondoa miguu yangu, likasukuma miguu yangu, likazuia miguu yangu. Akasema na njia zake zikazibwa, mapito yake yakazibwa. Huyu ni Ayubu anazungumza haya maneno nilikusomea huko nyuma. Anasema, sikiliza, tuangalie kidogo hapa jambo la pili tuone, kwa sababu anasema hivi, miguu ikisogezwa wewe unaondoka kwenye nafasi. Yaani wewe unaondoka kwenye nafasi. Sikia, uamsho ulioko Tanzania, hata kama ni kwa sehemu kidogo, ulitosha tutembee na Mungu kufanya mambo makubwa sana. Ilitosha itusaidie kupenya kwenye mbingu zote shetani alizozikalia kiroho, kimaombi. Lakini tusipoelewa umuhimu wa miguu, kwamba madhara yake tunaondolewa kwenye nafasi, tutakuta tunaondolewa kwenye nafasi ambayo Mungu alituweka au alitegemea kutuona tukiwa. Jambo la pili anasema hivi, tusome kitabu cha Wakorinto. Tunaenda tu tuangalie maandiko yanasema nini. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza anasema hivi, sura ile ya 10 na Wakorinto wa kwanza sura ya 15. Wakorinto wa kwanza sura ya 15, tuangalie mstari wa 27. Anasema hivi. Anasema naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi. Nimesoma mstari, no, nimekosea mstari, samahani. Mstari wa 27, nilisoma 15. Ndio maana naona haviendi. Anasema kwa kuwa alivitiisha vitu vyote chini ya miguu yake, lakini atakaposema vyote vimetiishwa, ni dhahiri ya kuwa yeye aliyemtiishia vitu vyote hayumo. Narudia tena, kwa kuwa alivitiisha vitu vyote chini ya miguu yake, lakini atakaposema vyote vimekwisha, vyote vimekwisha, ni dhahiri ya kuwa yeye aliyemtiishia vitu vyote hayumo. Nataka kusema kitu kidogo tu hapa. Anasema hivi, maana yake Yesu alipokuja, maana yake kazi kubwa aliyoifanya ni kupigana kupata mpenyo wa kiroho, kuhakikisha vitu vilivyoibiwa, vitu ambavyo kanisa lilipaswa kuwa navyo, na kuna vitu vya ndani. Naposema vitu, wengine tusiangalie tu baraka za nje, lakini jumlisha na vitu vya ndani ambavyo vinaweza kukusaidia kutembea kama jeshi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivyo vitu Mungu alimtiishia chini ya miguu yake. Kwa hiyo miguu ni kitu cha muhimu cha kuombea, kwa sababu kimebeba nguvu ya utawala, kimebeba nguvu ya umiliki. Hii ni miguu, na kwa sababu hatuiombei, mashida ya miguu ni mengi kwa jinsi ya nje tu. Nilikwambia mimi Mungu alipoanza kunisemesha hichi kitu, nilidondoka mara mbili, naumia mguu pale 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 pale. Nikasema Mungu, kuna nini? Ndipo Mungu akaanza kunisemesha. Watu wengi wamepatwa na shida za miguu, hawajui zinatokana na kitu cha kiroho. Ni vita ya kiroho. Miguu ikikanyaga mahali hapabaki salama. Mtakatifu, ndio maana Biblia inasema Juzi nilienda, tulimuuguza mtu wa familia yetu, alafu ghafla wakasema anakatwa mguu. Baada ya kuchongwa, ukachongwa, ukachongwa, umekatwa, umekatwa mpaka wamekuta mfupa. Wakasema huu mguu utakatwa. Kwa hiyo wakamuondoa, umekatwa huko juu ya goti. Lakini nilipoingia kwenye ile wodi, kwenye hiyo hospitali, nilikuta watu wengi wamekatwa miguu na hawana kisukari. Kwa sababu watu wanasema mtu akikatwa mguu ni kisukari. Hakukuwa na mtu aliyepata ajali, hakukuwa na mtu aliyekuwa sijui na nini. Nilikuta mpaka watoto wadogo wamekatwa miguu. Nauliza kuna kitu gani? Wanasema ni mishipa tu haipitishi damu. Yaani kila mtu mshipa haupitishi damu kuliko. Kwa hiyo Mungu alianza kunionyesha huku tunakokwenda kuna watu hawatainuka kwa miguu yao kama tusipojifunza kuombea miguu kama jeshi. Kwa sababu miguu imebeba kitu cha kiroho, imebeba nguvu ya utawala, nguvu ya umiliki. Vitu vyote lazima vitiishwe kiroho chini ya miguu yako ambayo inaonekana kwa jinsi ya mwili. Yaani hata hivi, sikiliza, kungetangazwa kitu kingine ungekuta watu ni wengi, lakini wengine miguu imeshikiliwa, miguu imeibiwa. Kuna watu wanatembea wana miguu bandia. Kwa hiyo nilikuta biashara inayoendelea kwenye hiyo wodi ni kila mtu anajaribu kuagiza mguu wa bandia. Ni sawa, maana amekatwa mguu, sasa kimwili anafanyaje? Lakini umeshawahi kufikiri kiroho ni watu wangapi wanatembea miguu imekatwa? Ndio maana hauoni miendo ya watu, watu wakifocus kwenda kumtafuta Mungu. Watu miguu imeondolewa kwenye nafasi, tumeishia kutafuta vitu vya mwilini tu, sio wewe. Tunajifunza. Amen. Kwa sababu sisi tutasaidia watu wengine, mimi na watu tutasaidia watu wengine pia. Kuna watu wanatembea hawana miguu. Kwa hiyo siku moja niliamka asubuhi, Mungu akanipaka mafuta. Nikaanza kuomba kule wodini. Nikaanzia mtu wa kwanza. Nguvu za giza. Mtu anakuambia mama, nimekaa hapa mwezi na nusu, miezi mitatu, miezi minne. Ukitafuta hiyo sababu ya miguu, hata daktari anasema kiukweli hatuelewi, lakini tunamtibu, tunaona Mungu anasaidia. Tatizo la miguu. Kuna watu wana umri mdogo, nilisema wakiamka wanashika kiuno. Huyu mtu unategemea hiyo miguu ipeleke habari njema? Unategemea? Nilikwambia miguu ni kitu kinachogusa uombaji, ni kitu kinachogusa uchumi. Nilikwambia kipindi kilichopita, kama nyoka aliambiwa tukanyage kisigino, maana yake ni uchumi. Na kama kwenye Isaya 35 anasema itieni nguvu miguu iliyochoka, ni kitu cha kiroho cha maombi. Kwa hiyo nilipoona, unajua Mungu aliniwekea mzigo kiasi kwamba nilikuwa nikitoka wodini naenda kushinda kanisani, nikitoka kanisani narudi wodini, nikitoka wodini narudi kanisani. Nilimwambia Mungu, nini unachotusemesha? Nikiwa kwenye maombi, Mungu aliniambia hivi, waambie watu wajifunze kuombea miguu yao na miguu ya wengine, kwa sababu adui ameweka target ya kupiga miguu ya watu kuanzia mtoto mpaka aliye mkubwa. Usifikiri shetani anapigana vita bila kujua analenga wapi. Na unashangaa tu, kwa nini kitu cha miguu? Kwa nini kitu cha miguu? Kuna watu hapa ni marika, hapa hata hakuna mzee hata mmoja, lakini mpe skondodo, yani viatu vya mchongoko sakanyoka, hawezi kuvaa. Lakini anapenda, yani akivaa tu kidogo sasa, anasikia mishipa yote imevuta. Alafu mazoezi unafanya, masaji unafanyiwa. Na masaji unafanyiwa. Lakini kuna kitu kimekataa kwa sababu kiroho haijakaa vizuri. Kiroho haijakaa vizuri. Unajua nilikutana na mtu ambaye ameteswa, miguu yake Muda wote, masaa yote. Nilikutana na mtu hawezi kuvaa viatu, mwanamke mzuri smart, hawezi kuvaa viatu. Mume, watoto wanamkimbia huko ndani. Viatu. Yaani viatu vyake vikikutwa nje mbwa anakula. Kwa harufu. Mama yule alikuwa hana amani. Hana amani kabisa. Kama unafikiri miguu ni kitu cha kiroho, hiyo ni kitu gani? Miguu kunuka bila sababu. Ukienda kwa wataalamu wanaweza wakakwambia, lakini nachotaka nikutazamishe, kama jeshi la ardhini tunajifunza, lazima miguu iwe sawa. Lazima miguu iwe sawa. Hizi tunajifunza tu hatua za kwanza. Tukifika mahali ni kweli askari mguu ukivunjika inabidi abebe aondoke, lakini kabla hatujafika hapo lazima tutengenezwe kuwa jeshi la Bwana. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Bwana Yesu ainuliwe, mtu wa Mungu. Tukisoma kitabu kile cha Yohana 20:12, kitabu cha Yohana 20:12, kuna kitu Mungu anatusemesha hapa. Yohana 12, 20:12, sorry. 20:12 anasema hivi. Anasema hivi. Akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi pamoja. Anasema wameketi mmoja kichwani na mmoja miguuni, hapo ulipolazwa mwili wake Yesu. Fikiri mtu amekufa, lakini malaika anaenda kuketi mmoja miguuni, mmoja kichwani. Kwa nini asiketi mmoja ubavuni, kushoto na kulia? Kwa nini asiketi mmoja akalielekea tumbo, akalinda, labda kuna vitu vinalindwa? Mtu amekufa lakini bado miguu inalindwa. Sikiliza, kuna mahusiano kiroho kati ya miguu na kichwa. Kuna mahusiano makubwa sana. Na huku kwenye kichwa ndiko kuliko na fikra. Yaani fikra zinatoka ziko moyoni, lakini mzunguko wake kutenda kazi, akili iko kichwani, ubongo uko kichwani, macho yako kichwani, masikio yako kichwani. Kwa hiyo sikiliza, kuna wakati fulani aliugua mtu mmoja wa familia wa karibu. Alipoenda hospitali, kwenye baadhi ya hospitali moja, akasema naumwa kichwa sana, masaa mengi kichwa kinanisumbua. Yule dokta akaanza kumtibu miguu. Sasa mimi nikasema, dokta, kwa nini unamtibia miguu? Akasema kuna mshipa mkubwa sana ambao unatoka mguuni mpaka kichwani. Kwa hiyo mtu akiwa anasumbuliwa, Mungu atusaidie kwenye hichi kitu. Mungu atusaidie kwenye hichi kitu. Mungu wa mbinguni atuwezeshe. Kwa hiyo anasema hivi, ukisoma Isaya 62 mstari wa 6 na wa 7, mstari tunaofahamu, anasema Mungu ameweka walinzi juu ya kuta zako, e Israel. Anasema ambao hawatanyamaza usiku na mchana. Yaani wataomba usiku, wataomba mchana, hakuna kujihurumia. Mwanajeshi hata achoke namna gani, huwa hawajafundishwa kujihurumia. Mwanajeshi hajihurumiagi hata siku moja, na mwanajeshi hajui kusema amechoka. Tungeita mmoja hapa akashuhudia, ungeona ni kweli. Mwanajeshi hatakiwi kusema amechoka. Hili ndilo jeshi Bwana analolitafuta. Yaani maana yake tupambane mchana, tupambane usiku, tumtafute Bwana mchana. Usiseme unajua leo nimeomba masaa matatu, kwa hiyo usiku sitaamka. Kwa mwanajeshi hakuna hiyo. Ukikuta mchungaji atakwambia kwa kweli, lala mwanangu, upumzike kidogo. Mwenye huduma ya uchungaji, mwanangu umechoka, hata macho yako yanaonyesha. Ukikutana na mwanajeshi unapigwa kibao chwa, alafu usingizi unaisha, kazi inaendelea.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ukiendelea kufanya mazozozo, wanakumwagia ndoo ya maji. Ukiendelea kuleta manini nini, wanakuzamisha kwenye tope mpaka kieleweke, yani mpaka huku ndani utengenezwe, ujielewe wewe ni mwanajeshi. Maana nilikwambia usalama wa nchi uko kwa mwanajeshi, usalama wa familia uko kwa mwombaji, usalama wa taifa uko kwa mwombaji, usalama wa watu walioonewa uko kwa mtu mwombaji. Kwa hiyo lazima Mungu atutengeneze, tusikae kiulinzi tu, lakini tukae kipiganaji pia. Mtu ambaye haogopi kufa. Mwanajeshi anaamini katikati ya hawa maadui waliosimama hapo naweza kupita na nikaenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Sasa neno la Mungu linaweza kutusaidia. Sielewi Mungu anavyotupeleka huku mbele, lakini hili somo mimi mwenyewe nimekaa nalo mpaka natamani kusingekuwa na mtu mahali nikae na Bwana, nimtafute Mungu tu masaa yote masaa yote, na hata sasa hatua zangu zimeendelea. Yaani maana yake ni kitu nitaendelea wala sikiachi. Hata kama watu wote wataweka majembe chini wanavyosema watoto wetu, hakuna kuweka majeshi chini. Bwana Yesu asifiwe. Yaani shetani hatutishii kwa namna yoyote. Kama Yesu alipita katikati yao, na sisi tutapita katikati yao. Kwa hiyo uombaji ni nafasi iliyowekwa na Mungu. Anasema nimewaweka kuwa walinzi, nimewaweka. Ukishasikia nimewaweka, ile ni position imetoka kwa Mungu mwenyewe, haitokani na mtu. Kwa hiyo kuna waombaji, yani unajua kuna watu ukiwaangalia, mfano mimi nikimtazama Glory pale, alafu siku moja nimkute analia. Yaani Glory ukipita kwenye hili darasa, sababu unajua kuna watu ukiwaangalia kwenye kuongea kwao, namna walivyo, unasema hawa ni makamanda hawa. Sasa kiroho lazima tuone huo ukamanda ukitokelezea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Yaani kuna watu ukiwatazama maumbo yao unasema huyu ni mwanajeshi ambaye anatakiwa atembee kuanzia asubuhi mpaka jioni kilomita kadhaa za kumtosha, na hatakiwi kusema amechoka. Mbona kwenye mambo mengine huo wanajeshi unaonekana? Kwa nini kwenye hii nafasi ya kuomba huo wanajeshi usionekane? Na shetani amekuwa akitudhulumu na kutuonea hapo, sio kwamba Mungu wetu yuko mbali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Jambo la pili, la tatu, la ngapi hili jamani? La tano ndio la nne, ili ambalo nasema sasa, sio? Kwa hiyo anasema umewekwa, hilo ni nafasi. Kwa hiyo miguu yako ikisogezwa, unaondolewa kwenye nafasi ya kuomba. Sio kwamba hauombi, unaomba, lakini sio kiwango kile Mungu alichokikusudia kama mwanajeshi kuomba. Maana nitakufanya kuwa jeshi. Tuangalie jambo lingine, anasema hivi: ukiondoka kwenye nafasi, mguu wako unakimbilia maovu, kwenye maovu. Yaani wewe kama hauko kwenye nafasi Mungu aliyokuweka, kama haujakaa mahali Mungu alikotegemea kukuona kwa kiwango hicho, yaani maana yake miguu ya watu hukimbilia maovu. Ukisoma Mithali sura ile ya 6 mstari wa 18, anasema miguu yao inakuwa mepesi kukimbilia maovu. Sikiliza watu wa Mungu. Kwa upande mwingine niseme kwamba Bwana anataka atengeneze jeshi kwa sababu kuna miguu ya Watanzania wengi, kuna miguu ya watu wengi saa hii inakimbilia maovu tu. Yaani kuna watu wanafurahi kukaa kwenye maovu na wengine wamechukuliwa mateka, wako kwenye maovu, miguu yao imenaswa Yako utampisha. Mi kuna siku nilikuwa natoka Moshi na drive, alafu nyuma yangu walikuwepo wanajeshi. Unajua nikawa nawapita tu kila saa nikikuta napita tu. Unajua alipotokeza tu kichwa hivi akanifanyia, nilikimbia nikasema ni mwanajeshi huyu, hata akinibamiza nitafanyaje? Nikasema kumbe nilikuwa napita tu kama kana kila saa nimeshapita kila saa bila kumbe wanaangalia utaratibu wa barabarani, wanaangalia sheria inazingatiwaje. Akatoa kichwa akanifanyia, alafu akafanya gari namna hii, yani nitakubamiza. Yani maana yake alikuwa ananionya, si ndio? Nilikimbia. Mwanajeshi anaweza kukusimamisha na asiulizwe na mtu, anaweza kukuambia fanya hivi na asiulizwe, kwa sababu usalama wa nchi uko kwenye mikono yake. Kwa hiyo anajua jipi sahihi la kufanya, na likifanyika ni kwa faida ya nchi. Bwana asifiwe. Na haoni shida mtu mmoja kupotea, watu 100 wapone. Na hii ni kanuni ya kibibilia. Mtu mmoja alikuja akafa, wengi tukapona, Yesu Kristo. Mmoja alitenda dhambi, wote tukaonekana tumetenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Usicheze na mwanajeshi. Kama unafikiri nakutania, pita hapo Lugalo ufanye mchezo mchezo. Mwanajeshi ana nguvu ya kufanya kitu na kikafanyika kwa kufuata sheria na taratibu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Anasema jambo la pili, ukisoma hii Mithali 6 mstari wa 5 na ukisoma Mithali 5:5 anasema miguu inatelemkia mautini. Mithali 5:5 anasema miguu yao huwa inatelemkia mautini. Yaani hao watu ambao wameondolewa kwenye nafasi, anasema miguu yao sio tu kwenye maovu, maovu inazaa mauti. Miguu ya watu imeshikiliwa kwenye mauti. Ukiona miguu inachinjwa, maana yake iko kwenye mauti. Magonjwa ni sehemu ya mauti. Bwana Yesu asifiwe. Muda wetu haututoshi sana kuingia ndani. Natamani tupate nafasi kidogo ya kuomba. Lakini anasema kuna miguu pia ambayo hukimbilia kumwaga damu. Kwa hiyo lazima liwepo jeshi la kuhakikisha hizi athari haziendelei kutokea. Sio jambo rahisi kuona miguu inayomwaga damu, miguu inayokimbilia mautini. Hata wewe, hata hapa tu inawezekana. Kuna watu wana Yesu vizuri, lakini ikifika saa ya uovu hawezi kujikontrol nafsi yake. Miguu inakuwa mepesi kwenda kufanya kitu ambacho hakimpendezi Mungu. Akitoka hapo anasema Mungu nisamehe tena. Kesho anaenda tena. Kesho anarudi tena, Mungu nisamehe tena. Yaani miguu inaona heri kukimbilia. Kwa nini unamkuta mtu anapopita mahali, hata mwombaji, mtu aliyeokoka, alafu nasikia kabisa nimekata tamaa, siwezi kuendelea. Heri kama Mungu yupo afanye, kama hayupo nitarudi tu huko duniani nikakae. Miguu inakuwa mepesi kutamani kukimbilia maovu. Kwa nini usiseme kama Mungu yupo nitapita hapa nipite naye, apite pamoja na mimi, aende pamoja na mimi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Miguu iko miguu iliyomwaga damu. Sikiliza, kwenye familia zetu tulikotokea iko miguu mingi imemwaga damu. Iko huko kwenye makabila yetu, kwenye familia zetu. Kuna watu zamani walimwaga damu za watu, mwaga damu za wanyama. Unajua Daudi alipotaka kumjengea Bwana madhabahu, akaambiwa Sulemani ndio atajenga, maana mikono yako imejaa damu, hata na miguu ina mikono haiwezi kutenda peke yake. Kuna miguu ya watu imejaa damu. Kwa hiyo tunahitaji kumlilia Mungu. Nilipokuwa nikiomba, Mungu akaniletea hichi kitu, akanionyesha Tanzania, akanionyesha miguu ilivyosimama mingi na kimbilia maovu, akanionyesha miguu mingi imemwaga damu na watu wamekaa kimya. Hasa anasema lazima wawepo wanajeshi ambao Wataleta ukombozi katikati ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia umuhimu huu wa kuombea miguu, kabla sijamalizia, nataka nikurudishe kidogo uone kitu hapa, kwa sababu tunapoenda kuomba lazima tuone tunaombea nini. Tunapoenda kuomba tunaombea nini? Na kurudisha kidogo nyuma, alafu tuone kitu ambacho Mungu anataka. Nilikuambia miguu na kichwa haviachani. Sasa sikia, hapa pana hitaji la kwenda kuombea. Kama kwenye kichwa ndiko kuliko na masikio, masikio maana yake yanamaanisha usikivu. Masikio maana yake yanamaanisha usikivu, kwa sababu tulisoma kwenye Yohana kwamba malaika aliketi mguuni na mmoja akaketi kichwani. Wanalinda nini? Wanalinda kitu kinachoitwa usikivu. Wanahakikisha usikivu wa Yesu hautaondoka. Ukisoma Luka 10:39 tunaona ni habari za Mariamu. Biblia inasema naye alikuwa na umbo lake aitwaye Mariamu, aliketi miguuni pake Yesu akasikiliza maneno yake. Kwa hiyo anasema hivi, aliketi miguuni pa Yesu alafu akasikiliza. Kwani asingeweza kuketi mahali pengine akasikiliza? Miguuni pa Yesu, kunyenyekea. Maana yake alikubali, alinyenyekea, alionyesha moyo wa toba, akaketi miguuni pa Yesu, na Yesu miguuni pa Yesu akatengenezewa usikivu, akamsikiliza Yesu, akamsikiliza Yesu pale. Alafu anasema hivi, ukisoma Nehemia 1:4 anasema Nehemia anamaanisha kuketi ni kufanya kitu kwa kudumu, ni kufanya kitu kwa kudumu. Yaani Nehemia aliposikia habari za Yerusalemu, Biblia inasema aliketi, alifikiri, alitumia akili, alitumia kitu cha kiroho, aliketi, alafu akafanya kile kitu kwa mwendelezo mpaka mwisho, hakukiachia njiani. Anasema aliketi. Kwa hiyo nilichotaka tu kumaanisha kwamba aliketi miguuni pa Yesu, hakuondoka miguuni pa Yesu siku zote za maisha yake. Mariamu aliketi miguuni pa Yesu. Martha alikuwa na utumishi mwingi, akihangaika Yesu ale nini, anywe nini, hakuketi. Kwa hiyo tunaona miguu imebeba mawasiliano ya usikivu kwenye masikio, imebeba mawasiliano ya usikivu. Hata ikawa aliposikia maneno hayo, nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha, nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Huyu ni Nehemia. Anasema kisha tunataka tumalizie hapa kwa sababu ya muda wetu umesonga kidogo. Ukisoma, tusome kitabu cha Walawi, mstari wetu wa mwisho. Kitabu cha Walawi. Kitabu cha Walawi anasema hivi, sura ile ya 8 mstari wa 23. Sura ile ya 8 mstari wa 23. Walawi anasema hivi, tusome mstari wa 23. Anasema kisha akachinja, na Musa akatwaa katika damu yake na kuitia katika ncha ya sikio la kuume la Haruni na katika chanda chake cha gumba cha mikono yake anasema cha mkono wake wa kuume na katika kidole cha gumba cha guu lake la kuume. Bwana Yesu asifiwe.
Anasema hivi, walipochinja, yani maana yake walipochinja kutoa sadaka, Mungu anasema alimwagiza Musa anyunyize hiyo damu kwenye sikio, ncha ya sikio, maana yake usikivu wake. Alafu anasema kwenye gumba la mkono, lakini kwenye gumba la kidole cha mguu, kwa sababu kuna mawasiliano ya usikivu na mguu. Kwa hiyo vita inapoinuka kwa adui kushambulia miguu, anaharibu vitu vingi vya kiroho ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Anaharibu kitu cha uchumi, anaharibu kitu cha maombi, anaharibu kitu cha usikivu. Na tusipomsikia Mungu tunaenda wapi? Tusipomsikia Mungu tunatumika nini? Kuna wimbi tunatumika, hatumsikii Mungu, tunaenda kwa kawaida kwamba tu alimradi nimeitwa, naweza kuhubiri, naweza kwenda. Lakini tumefika nyakati ambazo jeshi lisikie amri ya kamanda, jeshi lisikie amri ya Mungu. Anasema nini? Tufanyeje? Tupite? Tuendeje? Tunaishi kipindi ambacho tunafikia mwisho. Yesu anakaribia kurudi. Kila mtu ataulizwa alivyosimama kwenye nafasi aliyopewa na Mungu. Miguu ni kitu cha kiroho, na ndio maana Daudi anasema, ee Bwana, uilinde miguu yangu, maana wameninasa kwenye mashimo, wamenichimbia, wameniwekea mitego. Adui asingeshughulika na miguu ya mtu kama haijabeba kitu cha kiroho. Kuna watu wamestaki huduma kwa sababu ya miguu imekamatwa. Kuna watu wamestaki uchumi kufanikiwa, miguu imekamatwa. Kuna watu wamestaki kuinuka maisha yao, kusonga mbele, kuinuliwa kwa sababu miguu yao imekamatwa. Miguu ya watu imekamatwa. Kwa hiyo anasema mwageni damu kwenye kidole gumba cha mguu, mwageni damu kwenye sikio. Mwanajeshi asiposikia amri ya kamanda kiongozi wake, ni rahisi kufa, rahisi kupotea. Bwana Yesu Kristo atusaidie. Kwa hiyo tunahitaji, ni muhimu kuombea miguu, kuombea miguu ya watumishi, kuombea miguu ya wachungaji. Miguu ikikimbilia kwenye maovu, Biblia inasema haikai nyumbani kwa Bwana. Unapoona, unajua usijifunze kwa sura ya Mbezi Beach, jifunze kwa sura ya kanisa la Tanzania. Usirudi kanisani kwako tu hapo uone, jifunze kwa mtazamo mkubwa wa kanisa duniani Tanzania. Watu wengi wana nafasi na Mungu, miguu yao imekaa wapi? Kama jeshi lazima ujifunze kwa upana. Usiangalie tu pale nyumbani kwako kwenye fellowship yako useme basi kumbe hapa kwetu Mbezi Beach tuko hivi, basi na kote kuko hivyo. Hapana. Usijifunze kwa sura ya kanisani kwako tu, jifunze kwa kutathmini hali nzima ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tutaona bado tunahitajika. Bwana anataka awainue wachechemeao, na Mungu anataka akutumie wewe. Ni aina ya maombi ambayo Bwana atakupeleka mbele. Haijalishi mtu anasema nini, haijalishi watu wanakutazama nini, haijalishi wanakujadili nini, wewe utasonga mbele kwa sababu ni jeshi. Hautakiwi kurudi nyuma, kwa sababu hata hao ni wewe unayetakiwa uwaokoe.
Amen.
Naomba tusimame. Sijui, tafakari habari ya miguu. Ni namna gani miguu yako imesimama kwenye nafasi? Daudi akasema, Bwana uilinde miguu yangu. Sema, Bwana uilinde miguu yangu.
Bwana uilinde miguu yangu.
Daudi alisema maneno haya, anasema Mithali 3:23, tunaenda kuomba. Uilinde miguu yangu isinaswe kwenye mashimo. Yeremia Ayubu 13:27, watatia miguu yangu katika mikatale, na anasema Na nayo anasema na kuua mapito yangu. Wametia miguu yangu kwenye mikatale na kuua mapito yangu. Maana yake njia zako. Ukisoma Matendo 16 mstari wa 24 anasema naye akiisha kupata amri hii akawatupa, anasema akawatupa katikati ya chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mikatale. Paulo hapa alishapigwa sana. Biblia inasema walipigwa mapigo mengi, wakafungwa gerezani, gerezani wakawekwa chumba cha ndani. Kwa nini huko ndani wanafungwa tena mikatale? Maana yake walikuwa wanafungwa kiroho, wasiweze kuendelea na kile ambacho walikuwa wakikifanya, wakikisema. Lakini Biblia inasema panapo usiku wa manane hao watu wakasimama kwa ajili ya kuimba na kuomba, mikatale ikakatika. Walipoomba mikatale ikakatika. Lakini swali la kujiuliza, kwa nini washughulike hivyo? Yaani wamepigwa mapigo mengi, haikutosha. Wametiwa gerezani, haikutosha. Chumba cha ndani, maana yake cha siri, cha ndani zaidi, haikutosha. Huko nako wamefungwa miguu. Lazima Paulo alikuwa jeshi linalotisha. Yaani walimkamata mtu strong kiasi kwamba wanasema tukimwachia huyu tumekwisha. Hivi unajua shetani anakutazamaje? Unajua pengine anasema tukimwachia huyu, wekeni mikatale. Tukimwachilia huyu tumekwisha. Sikiliza, hata wafunge chumba cha ndani, hata waongeze mikatale, hata hiyo mikatale iwepo, tukisimama kuomba, waliofungwa mikatale Tanzania itafunguka, waliofungwa mikatale Dar es Salaam itafunguka, iwe ni vijijini hiyo mikatale itaachilia, iwe ni kwenye miguu yako itaachilia. Jeshi la Bwana litasonga mbele. Amka jeshi la Bwana, vaa silaha twende, simama tushangilie, yote yawezekana. Tumeshinda kwa jina la Yesu, tumesimama, kazi ya msalaba huu. Bwana asifiwe sana. Na mimi ni mwimbaji mwingine. Haleluya. Tunataka tuombe kidogo alafu tuondoke. Cha kutumaini sina ila damu yako Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, kwako Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwako Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Tuinue mikono yetu kwa Bwana. Tuanzie tu kwetu, alafu tutoke kidogo kwa wengine. Nguvu za Mungu ziko hapa katikati yetu. Kuna watu wataimarishwa tena miguu yao. Hatua zako zitaimarishwa na Bwana. Hata kama kuna mahali ujisikia kushuka moyo, hatua zako zinaimarishwa na Bwana tena sahihi. Lakini hatua za Watanzania, hatua za watumishi wa Mungu walioko Tanzania zinaenda kuimarishwa na Bwana. Biblia inasema ya kwamba kama kuna miguu iliyoshuka makaburini, Bwana atafunua makaburi hayo na miguu hiyo itatoka, itasimamishwa mahali penye nafasi. Kama kuna miguu imeondolewa kwenye nafasi, inarudishwa kwenye nafasi na Bwana jioni hii ya leo. Sema, ee Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, asante kwa neno lako umelituma kwangu, ee Bwana, kwa nafasi muhimu.
Katika jina la Yesu. Asante kwa neno lako umelituma kwangu, ee Bwana, kwa nafasi muhimu.
Najua ya kwamba ni wewe umeniita, ni wewe umeniweka katika jina la Yesu.
Najua ya kwamba ni wewe umeniita, ni wewe umeniweka katika jina la Yesu.
Naomba ee Bwana, shukrani kwako ee Bwana, nasema asante kwa ajili ya miguu hii ambayo umenipatia siku zote Baba, miaka yote Baba, nimetumia miguu hii, sijawahi kuilipia kodi wala haijawahi kuisha, wala sio luku naseme inaisha.
Naomba ee Bwana, shukrani kwako ee Bwana, nasema asante kwa ajili ya miguu ambayo umenipatia siku zote Baba, miaka yote Baba, nimetumia miguu, sijawahi kuilipia kodi, wala haijawahi kuisha, wala sio mtu tuseme inaisha.
Ee Bwana, nimesimama leo kusema asante kwa ajili ya nyayo hizi, kwamba ndani ya miguu hii umeachilia nguvu ya umiliki, umeachilia nguvu inayotisha, umeachilia nguvu ya kukanyaga.
Ee Bwana, nimesimama leo kusema asante kwa ajili ya nyayo kwamba ndani ya miguu umeachilia nguvu ya umiliki, umeachilia nguvu inayotisha, umeachilia ya kukanyaga.
Ee Bwana, niko hapa leo kwa damu ya Yesu, naomba unisamehe ikiwa kuna mahali Baba nililegea, niliondoka kwenye nafasi Baba, miguu yangu ilisogezwa, acha nisisimame mahali ulipokusudia kwa ajili ya nchi yangu, kwa ajili ya taifa langu, kwa ajili ya nyumba yangu, watumishi wako e Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ee Bwana, niko hapa leo kwa damu ya Yesu, naomba unisamehe ikiwa kuna mahali nililegea, niliondoka kwenye nafasi Baba, miguu yangu imesogezwa, hata nisisimame nilipokusudia kwa ajili ya nchi kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya nyumba yangu, watumishi wako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ikiwa kuna mahali niliachilia nafasi, shetani akaninasa miguu yangu, nyayo zangu kiroho, e Bwana, naomba rehema, naomba msamaha kwa damu ya Yesu.
Ikiwa kuna mahali nimeachilia nafasi, shetani akaninasa miguu yangu, nyayo zangu, kiroho naomba rehema, naomba msamaha kwa damu ya Yesu.
Mapito yoyote niliyopita, e Bwana, yakasababisha adui kupata nafasi, niachilie Baba, naomba rehema na kizazi changu, mahali popote Baba walipokuacha wewe, walipoitumia miguu yao vibaya, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na madhara yake e Bwana yanaleta majibu kwenye miguu yangu ya kiroho, ya kimwili, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu kila mahali unakotokea, nilikozaliwa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, maana umesema, e Bwana, miguu yangu isisogezwe mahali popote ilikosogezwa.
Mapito yoyote iliyopita yakasababisha adui kupata nafasi, niachilie Bwana, naomba rehema kizazi changu, mahali popote Bwana walipokuacha wewe, walipoitumia miguu yao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, madhara Bwana kwenye miguu yangu ya kiroho, ya kimwili, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu kila mahali napotokea, nilipozaliwa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, maana umesema, ee Bwana, miguu yangu isisogezwe mahali popote iliposogezwa.
Leo, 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 e Bwana, uirudishe, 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 uirudishe kwenye nafasi, kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Leo, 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 Bwana, uirudishe, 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 uirudishe kwenye nafasi, kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
E Bwana, e Bwana, nakuomba leo uilinde miguu yangu, maana adui anaifuatia, anaifuatia, anaifuatia miguu yangu kwa jina la Yesu.
Ee Bwana, ee Bwana, nakuomba leo uilinde miguu yangu, maana adui anaifuatia, anaifuatia, anaifuatia miguu yangu kwa jina la Yesu.
Mizimu isikamate miguu yangu, mapepo
Mizimu isikamate miguu yangu,
Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ikiwa ulimwengu wa roho miguu yangu imevunjwa, Bwana Yesu, unga tena, unga tena, unga tena, unga tena, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ikiwa ulimwengu wa roho miguu yangu imevunjwa, Bwana Yesu, unga tena, unga tena, unga tena, unga tena, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ee Bwana, achilia nguvu zako ndani yangu, ndani yangu, kwa jina la Yesu, kuanzia kiuno hata miguu yangu, napeleka damu ya Yesu kwenye sikio langu, kwenye ncha ya sikio, wasikivu wangu wafunguliwe kwa jina la Yesu, wasikivu wangu waongezeke kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, damu yangu, damu yangu ichanganyike na damu ya Yesu kwenye mishipa inayotoka kichwani kwenda kwenye miguu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, miguu yangu funguliwa, napeleka damu kwenye kidole gumba cha miguu yangu, napeleka damu, shika shika, napeleka damu ya Yesu Kristo kwenye mguu wa kidole gumba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite, ipite, itakase, safishe miguu yangu, nguvu yoyote iliyoshikilia miguu yangu kwa damu ya Yesu, toka, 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 toka.
Ee Bwana, achilia nguvu zako ndani yangu, ndani yangu, kwa jina la Yesu, kuanzia kiuno hata miguu yangu, napeleka damu ya Yesu kwenye sikio langu, kwenye ncha ya sikio, usikivu wangu ufunguliwe kwa jina la Yesu, usikivu wangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, damu yangu ichanganyike na damu ya Yesu kwenye mishipa inayotoka kichwani mpaka kwenye miguu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, miguu yangu funguliwa, napeleka damu kwenye kidole gumba cha miguu yangu, napeleka damu, napeleka ya Yesu Kristo kwenye mguu, kwenye kidole gumba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ipite, ipite, itakase, isafishe miguu, nguvu yoyote iliyoshikilia miguu yangu kwa damu ya Yesu,
Endelea, endelea, endelea.
kwa jina la Yesu,
Ombea miguu yako kwa dakika mbili, ombea miguu yako kwa dakika mbili. Ni kitu cha kiroho, ni kitu cha kiroho, ni kitu cha kiroho.
achia miguu yangu, achia miguu yangu, achia miguu yangu, kwa jina la Yesu, achia miguu yangu, achia miguu yangu, achia miguu yangu,
Kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nisimamishe tena kama jeshi lako.
achia, achia, achia,
Bwana, neno lako linasema, neno lako Bwana linasema ya kwamba Bwana akasema, alipokwisha kusema maneno hayo, roho ikaniingia, ikanisimamisha, ikanisimamisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
achia, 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 achia,
Ndio kuna mtu anasikia Yesu, endelea kuomba ajili ya damu ya Yesu. Hiyo ganzi inaondoka, hiyo ganzi inaondoka, hiyo ganzi inaondoka. Ndio miungu migeni inaachilia, haitasimama kwenye nyayo zako, haitakurudisha nyuma, haitakurudisha nyuma, haitakurudisha nyuma kwa damu ya Yesu Kristo. Oh, mapito yako yafunguliwe, yafunguliwe kwa damu ya Yesu Kristo. Oh, rudisha nafasi ya kuomba kama jeshi la Bwana, hakuna kurudi nyuma kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, Bwana Mungu aliye hai. Oh, Bwana asante, Bwana asante, Bwana. Oh, Bwana asante, Bwana asante, Bwana asante, Yesu asante, Yesu asante. Maumivu ya miguu toka. Hebu wale wanaoumwa miguu sogea hapa mara moja.
Yes.
Kuna watu wamekuja wanaumwa miguu.
Yes.
Unajua, unaweza ukaona hili somo ukafikiri watu hawapo wanaopitia mahali hapo. Wako watu wanaumwa miguu, sogea. Sogea hapa dakika mbili kabla tujamalizia hitaji la mwisho katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Yes.
Endelea kuomba dakika mbili. Kuna watu wanasumbuliwa na miguu. Sogea tu hapa mbele mara moja. Kuna kitu cha Mungu kinafanyika hapa. Nguvu za Bwana ziko, nguvu za Bwana ziko, nguvu za Bwana ziko. Uwezo wa Bwana uko. Bwana Yesu, acha utuguse miguu hii. Ah, Yesu, ni wewe uliyewasafisha wanafunzi wako miguu, na leo Bwana Yesu, iko damu yako, iko damu yako Yesu, iko damu yako ipite Bwana, kile kitu cha kurithi kutoka kwa miungu, kutoka kwa wazazi, magonjwa ya miguu kiriterite ambayo yaliletwa na matambiko, yaliletwa na mila, yaliletwa na desturi, toka. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Achia hii miguu mbio, achia hii miguu mbio, kuna kitu kinafanyika.
Kwa jina la Yesu.
Achia hii miguu, nguvu za Bwana zipite.
Kwa jina la Yesu.
Yes, ndio nguvu za Bwana zipite, ndio, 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 nguvu za Bwana zipite, miguu hii iachiliwe,
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Nawe mizimu ya mabibi toka, out now, out now, achie miguu, achie miguu, achie hii miguu, magonjwa yote kwa majina yako toka, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo, achilia hii miguu kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Haya, achia, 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 toka, achia, achia hii miguu na nyayo zake, na nyayo zake, na nyayo zake zinafunguliwa.
Kwa jina la Yesu. Haya, toka ndio. Achia hiyo miguu kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Achia hii miguu kwa damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite, naruhusu nguvu ya Mungu ipite, nguvu ya Mungu ipite, nguvu ya Mungu ipite, maumivu yote toka, toka, achia, achia, achia.
Toka achia, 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 ndio moto unapita, moto unapita, ndio, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ndio uponyaji unapita, huo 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 uponyaji unapita. Yes Lord, huo uponyaji unapita. Oh Bwana Yesu, asante, asante Yesu, asante Baba.
Robo shaka, rikora shaka, toka achia, kwa jina la Yesu, ndio, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, achia hiyo miguu, achia hiyo miguu, achia hiyo miguu, achia hiyo miguu, ndio, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Haya, achia roho zote za miungu, toka, achia miguu yake. Mizimu ya bibi toka, mizimu ya mabibi toka, mizimu ya mabibi toka, mizimu ya mabibi toka, achia, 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 out now, out now, toka, achia, kuanzia utosi hadi kwenye waya za miguu, toka kwa damu ya Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, chomoka, out now, haraka, out now, haraka, chomoka, achia miguu yake haraka.
Haya, aga ondoka, aga ondoka, aga ondoka, aga ondoka, kwa jina la Yesu, ndio, ndio, toka, ndio, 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 roposha, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, chomoka, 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 ndio,
Ni vita imetangazwa, atasimama, atasimama, miguu yake haitakimbilia penginepo, haitakimbilia penginepo.
ndio, ndio, ndio,
Out now, out now, out now.
roposha, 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 moto, ndio,
Jeshi la Bwana linasimamishwa kwa jina la Yesu. Out now, out now, out now. Achia, achia, achia. Ni fire, fire, hiyo neno ni fire, fire, hiyo neno ni fire. Ni moto wa Yesu unapita. Magoti haya na nyayo hizi, magoti haya na nyayo, magoti, magoti yanaachiliwa kakiroho, nguvu ya maombi mliokamata, toka, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu, toka, chomoka, chomoka, chomoka kwenye kidole gumba. Ni moto, ni moto, ni moto na damu ya Yesu, ni moto, ni moto na damu ya Yesu, ni moto, ni moto. Mizimu achia, mizimu achia, toka katika jina la Yesu. Tunaachilia ni uzima wa Yesu Kristo, kila aina ya nguvu ya maumivu toka, achia hii miguu kwa damu ya Yesu, Bwana wa Mungu aliye hai. Hebu ukiwa umesimama, tuombe hitaji moja tumalize. Tuombe hitaji moja tumalize. Tuombe hitaji moja tuseme amen. Muda tumekuwa mdogo, lakini bado maombi yanatakikana. Ni kitu cha kiroho, maombi ni kitu cha kiroho katika jina la Yesu. Sema Mungu aliye hai, katika jina la Yesu tunaomba rehema, tunaomba msamaha kwa ajili ya miguu yote iliyoibiwa, iliyosogezwa na kupelekwa pembeni, nayo imekuwa mepesi kukimbilia maovu ndani ya taifa hili, ndani ya nchi hii, ndani ya kanisa, kwa jina la Yesu.
Mungu ni katika jina la Yesu tunaomba rehema, tunaomba msamaha kwa ajili ya miguu yote iliyoibiwa, iliyosogezwa na kupelekwa pembeni, nayo imekuwa mepesi kukimbilia maovu ndani ya taifa hili, ndani ya nchi, ndani ya kanisa, kwa jina la Yesu.
Baba, tunaomba ukumbuke rehema zako kwa miguu yote inayokimbilia maovu, inayokimbilia mauti, inayoteremkia mautini, kwa damu ya Yesu, miguu yote ya watumishi iliyofungwa mikatale, kwa damu ya Yesu tunapeleka moto na damu ya Yesu, moto na damu ya Yesu, moto na damu ya Yesu, wafunguliwe sasa, hiyo miguu irudishwe kwa jina la Yesu.
Ee Baba, tunaomba ukumbuke rehema zako kwa miguu yote inayokimbilia maovu, inayokimbilia mauti, inayoteremkia mautini, kwa damu ya Yesu, miguu yote ya watumishi iliyofungwa mikatale, kwa damu ya Yesu tunapeleka moto na damu ya Yesu, moto na damu ya Yesu, moto na damu ya Yesu, wafunguliwe sasa, hiyo miguu irudishwe kwa jina la Yesu.
Shetani, achia hiyo miguu ya Watanzania, achia hiyo miguu ya vijana, achia hiyo miguu ya wanawake, ya wanaume, kwa jina la Yesu.
Shetani, achia hiyo miguu wa Watanzania, achia hiyo miguu ya vijana, achia hiyo miguu ya wanawake, ya wanaume, kwa jina la Yesu, irudishwe sasa, irudishwe, isimamishwe kwenye nafasi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Irudishwe sasa, irudishwe, isimamishwe kwenye nafasi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Miguu ya watumishi iliyofungwa
Miguu ya watumishi
Katika jina la Yesu tunapeleka damu ya Yesu, damu ya Yesu kwa watumishi wa Mungu Tanzania, kwa damu ya Yesu waliofungiwa magerezani, chumba cha ndani, kwenye mikatale, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai, damu ya Yesu Kristo, damu yenye uzima, damu yenye uweza, damu yenye nguvu, isimame, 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 isimame. Hiyo mikatale iachilie miguu ya Watanzania, peleka moto na damu ya Yesu kwenye miguu ya Watanzania, katika jina la Yesu, miguu yote ya moto. Oh, Baba irudishwe, Baba irudishwe, Baba irudishwe hiyo miguu ambayo inapeleka Baba inaenda maovuni, irudishwe Baba, hiyo miguu irudishwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu.
Miguu ya Watanzania.
Hebu omba watu ambao wameshindwa kabisa kumsikia Mungu. Hebu omba kwa ajili ya Watanzania waweze kuwa na sikio la kumsikiliza Mungu. Wanasikiliza mambo mengi. Watu wanapenda kusikiliza habari za watu, lakini hawapendi habari za Mungu. Omba taifa letu lipewe neema ya kumsikiliza Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunapeleka damu ya Yesu kwenye masikio ya Watanzania kumsikiliza Mungu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kupitia neno, kupitia maono, kwa damu ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai, tunaachilia damu kwenye masikio yao, kwenye ncha za masikio, kwa jina la Yesu Kristo, wapewe kumsikia Mungu aliye hai, kumsikia Mungu anaposema katika jina la Yesu, kwenye makanisa, kwenye vyombo vya habari, injili inapohubiriwa kwa damu ya Yesu Kristo, vijana wamsikie Mungu, wanawake wamsikie Mungu, wanaume wamsikie Mungu, waokolewe, wafunguliwe, wamwamini Mungu aliye hai kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, wafunguliwe kwa damu ya Yesu, ni moto na damu ya Yesu wafunike kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Paramashakaraba. Hebu mwambie Bwana, niko hapa, naomba unifanye kuwa jeshi lako. Inua tu mikono yako, mwambie tu Bwana, naomba unifanye kuwa jeshi lako, naomba unifanye kuwa jeshi la nchi kavu, iwe ni la angani sijui, iwe ni la majini sijui, lakini kiroho naongea kitu cha kiroho. Maana yake uwe na uwezo wa kupita mahali pasipopitika, uwe na uwezo wa kukanyaga visivyokanyagika, uwe na uwezo ndani yako wa kupita na kwenda mbele. Jeshi la Bwana, tuko hapa Baba, tuko hapa Baba, tuko hapa Baba, hatuwezi kwenda bila wewe. Oh Baba, ni wewe umesema utatufanya kuwa jeshi, Itupeleke rapasaka. Oh, Roho Mtakatifu, wewe ni mwanajeshi mkuu. Yesu Kristo, wewe ni kamanda. Horibosha kamanda. Rikapaka sekapa. Horibokoroba. Mahali ulikokwama upite, mahali ulikozuiliwa upite. Mahali ulikozuiliwa upite kwa nguvu ya Bwana. Oh, nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana, tupeleke Baba, tupeleke Baba, tupeleke Baba, tupeleke Baba, tupeleke Roho Mtakatifu. Yesu tupeleke, Yesu tupeleke, Yesu tupeleke Bwana, Yesu tupeleke Bwana, Yesu tupeleke, tuchukue, tupeleke Baba. Kuna mahali umetaka tuende, tuchukue Baba, tuchukue, tupeleke hapo, tuchukue Baba. Hata huyo aliyekwama avuke leo. Oh, miguu yake isizuiwe, aende, aende, aende. Ulimwengu wa roho apae. Horibosha kamandara, rikamandara bako, rikiria masaita rabosa, horiboshere rababababa. Jeshi lako Bwana, rakabababa ndio rekasatata rakabababa. Iko nguvu ya uponyaji inapita, wala usijizuie. Iko nguvu ya uponyaji inapita hapa. Rasatata horimoshakara rakasekete orasatata horimoshapaka horimoshekerabaka rabababa rekesekerebeso oriamashatapa rekepekeseta karabasakara horimashekerebe katika jina la Yesu. Horiboshakapa horimasakate, damu ya Yesu tupitishe Bwana karabasata. Jeshi la waombaji Tanzania Baba, Tanzania, waombaji ambao hawatarudi nyuma, hawatakatishwa tamaa, waombaji ambao Baba hawatazuiliwa, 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 hakuna atakayezuia. Hata wakikutana vikwazo Baba, waseme tunapita, maana ni kitu cha kiroho. Wanawake kwa wanaume wasiojihurumia. Oh Bwana, inua jeshi karababababa, wenye moyo wa kwenda mbele, wala sio kukwama njiani, wala sio kurudia njiani. Oriboshekeraba, watakaosimama, watakaoshikilia mikono ya Musa karabashekeraba, orimasata, wako kina Musa Tanzania, oriboshaba rapo rekepe rababa orabababo orimashekeraba orababababashe orimasatata karabashekerababa. Walio dhaifu waseme tuna nguvu katika jina la Yesu. Walio dhaifu waseme tuna nguvu katika jina la Yesu Kristo. Horobosa, horokobaba, horakababa, rakaseba, horibashata. Nguvu za Mungu mkarabasi, mweke chini, tumweke chini. Karakakakaka. Jeshi la Bwana rakapakakasa, amka jeshi la Bwana korobosakaraba rakapakasata. Ndiyo nguvu za Mungu zimiminike kukupeleka, ndiyo Bwana. Karakakaka rokopokosata rakasata koroboshaba, mafuta ya Bwana karamasheraba koroboshakara rakapa rokopopopo rakapakasata rokopokoshata. Jeshi la Bwana karakasa rokopokokosa horasa horikimakanda horabasakara rakapakashetete katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu Baba, wewe ni Mungu. Kama Yesu alipita, hata waombaji wa Tanzania wapite Baba. Kama Yesu ulivuka, hakuna aliyezuia, na walipozuia uweza wako ulipita. Orabasakaraba rakapakasatata oribashekerebebe orabababa, hakuna Rabasakaraba rakapakasata, acha kizaliwe hicho kizazi Baba, uamsho wa kuomba kwa namna ambayo hakuna tarudi nyuma, hakuna cha kusema hapana. Hata tukiambiwa hapana, kama kina Petro walivyopelekwa kwenye masinagogi wakaambiwa msiseme. Baba rabasakaba ulimashemanda ulimosopa, washa moto, washa moto, washa moto Tanzania, kila mahali paliko na alama ya muombaji, washa moto kila mahali ambapo pana muombaji, washa moto, moto wa maombi kwa namna hii karimoshipata holipasata rekesata holipokorababa harabababo hatazuiliwa holibabababo orabakandaraba rekeshaka hataogopa koribosherererebe horibasantaraba aliyefungiwa tayari halimoshapa kalimashekele ambaye holibosopapapa holililibisantarababa pande zote karabababa karababababoshe toka jangwa hili hata ule mto Frati mkubwa karabosherererere. Baba, hakutakuwa na mpaka utakayemzuia kariboshopa horibosorobosa. Waliokuwa wamevunjika moyo wainue Bwana, waliokuwa wamekata tamaa, hata nguvu yako iwahuishe tena pande zote za Tanzania na mataifa mengine, kwa jina la Yesu Kristo. Acha ujitwalie utukufu Bwana, unapenda kutukuzwa. Unapoinua Baba, utatukuzwa wewe, utaheshimiwa wewe, katika jina la Yesu. Heshima ni za kwako, utukufu ni wa kwako. Rababa, rabababa, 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 rokopoposha, hororose, hororobosha maka, rekemakandarabasa, horiamashandarababa, hororobosha kababa, rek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 eses, rokokokokokose, rakabababa, karamashekereba, horobosandarababa, rakamasandarababa, hororoboshakara, karabasheketeteta, rakapakashata. Shukuru Mungu.
Baba, katika jina la Yesu
Yes, Lord.
tunakupa wewe utukufu na heshima. Kiriyama kariyandarababose ribokosa kiriribosa kiriyama ririribosa ririribokosekererabashiki. Mungu, asante kwa haya maarifa. Mungu, tunakurudishia wewe utukufu Bwana. Mungu, tunajinyenyekeza mbele zako tukirudisha utukufu na heshima na adhama mbele zako Bwana. Asante kwa haya maarifa Mungu ambayo umeachilia kwetu. Mungu, tunakushukuru sana ye Bwana. Mungu, tunaendelea kulihimidi jina lako Bwana. Kila ambaye Mungu amekuja mahali hapa, mfalme wa amani, oh Mungu umesema naye Bwana, nasi tunakushukuru Bwana, tunakushukuru kwa neema hii Mungu ambayo umeifunua ndani ya Tanzania, ambayo umefunua ndani ya watoto wako Bwana, nasi tunakubariki ewe Mungu, nasi tunakushukuru ewe Bwana kwa uaminifu wako ewe Yesu. Pokea utukufu wote Bwana, pokea adhama ewe Bwana, pokea tukuzo ewe mfalme wa amani. Heshima ni zako Bwana. Ikiriama sikirini rebosa inilio sikiriana bababosaka. Oh, Mungu wetu na Baba yetu, tunaliadhimisha jina lako. Oh, asante Bwana wa Bwana, maana ndani ya uamsho huu Mungu, oh, Tanzania utuache Bwana. Oh, wanaokukimbilia na kukutazama uwache Mfalme. Mungu wangu na Baba yangu, endelea kupokea utukufu, endelea kupokea heshima Bwana, endelea kupokea amani, endelea kupokea baraka ewe Mfalme wa amani. Utukufu ni wako ewe Bwana. Oh, asante Yesu, asante kutukumbuka, asante kukumbuka Tanzania, asante Mungu wangu na Baba yangu. Tuseme nini e Bwana zaidi ya kukushukuru, zaidi ya kulihimidi jina lako Bwana. Pokea dhabihu ya mioyo yetu Yesu Katika nchi hii. Asante kwa maarifa haya Bwana, tunalibariki jina lako, tunalitukuza jina lako e Bwana. Oh, kama tulivyoomba Yesu, kama tulivyoomba Bwana, kila moyo wako, kila mtu aliyekanyaga mahali hapa Yesu, tumeshikiliza masikio yetu Bwana, tumechovya damu ya Yesu ndani ya masikio haya. Tunakuomba e Mungu, ili neno tulilolisikia hapa, Mungu ukalipige muhuri, ukalipige muhuri, ukalipige muhuri ndani ya kila mtu Bwana, likakuzalie matunda wewe Yesu, likakuzalie matunda kwenye maofisi yetu, likakuzalie matunda Baba mbinguni kwenye biashara zetu, likakuzalie matunda kwenye usichana, likakuzalie matunda kwenye uvulana, likakuzalie matunda kwenye umama, likakuzalie matunda kwenye ubaba wetu Bwana. Mungu tunakushukuru Mungu, maana umetuchagua kwa neema tu Bwana. Tupe ujasiri, tupe nguvu, tusichoke njiani katika jina la Yesu. Mungu wangu na baba yangu, kama tulivyoombewa nguvu hapa, waliokata tamaa, Mungu tukanyanyuke kwa upya kama jeshi kubwa Bwana, kama jeshi kubwa Bwana. Oh Mungu, ufunuo uliofunua Bwana na jeshi, sisi jeshi la ardhini, tupe ujasiri, tupe ujasiri, tuvike ujasiri, ujasiri wa kushuhudia Bwana, ujasiri wa kuwaleta watu kwako Bwana. Oh, kwenye majira haya na Mungu wangu na baba yangu, kwenye kipindi hiki tuvike ujasiri e Bwana. Asante maana wewe ni mwaminifu, na tunaendelea kulibariki na tunaendelea kulitukuza jina lako na tunaendelea kuliinua jina lako. Asante Yesu, maana wewe ni mwaminifu. Pokea utukufu wote na heshima na adhama na mamlaka, e Bwana, kwa jinsi ambavyo Mungu unafunua maarifa ndani yetu Bwana, maarifa ambayo hatukuwa nayo. Mungu, pokea heshima, pokea adhama. We give you all the glory, O God. We adore you, Master. We give you all the glory. Adonai, Elohim, oh, Rabasa, Ribiriosa, Ikirianda, Rababasa, Rabasa, Karababasa.
Yes. Twende mbele za Bwana tukaombe ulinzi, lakini ninaomba, yes, ninaomba kabla tujaenda kujiombea tumwombee mtumishi wa Mungu afichwe mbaoni mwa Bwana. Nenda na lile neno la Kolosai 3:3, mwambie Bwana, tunauficha uhai wa mtumishi wako mikononi mwako, akafunuliwe kwa utukufu wa Bwana, asifunuliwe mahali ambako hamna utukufu wa Bwana. Inua mkono wako, mweke mtumishi wa Mungu, sema neno kwa ajili yake, funike katika mbawa za Bwana, achilia damu ya Yesu ikanene mema. Takatifu Mungu wetu, wewe ni baba yetu, wewe ni mfalme wetu, hatuna Mungu mwingine kama wewe. Tunakushukuru Bwana, wewe Mungu ambaye ndani yako tunakwenda, ndani yako tunaishi, ndani yako tuna uhai wetu. Asante kwa ajili ya majira haya, umemwinua mtumishi wako Mama Asiana Mlay, tunakutukuza Bwana. Oh, ulipokaa kule mbinguni ukasema ni mtume nani? Akasema niko hapa tayari. Nasi Bwana tunakushukuru kwa ajili ya kile ulichoweka ndani yake. Tazama saa hii tunamwinua mikononi mwako, kama ambavyo Musa na Huri na Haruni walimwinua Joshua wakati ya vita ya Amaleki, nasi tunamwinua mikononi mwako. Tunajua kile anachokifanya Bwana. Oh, kwenye malango kuna vita, nasi tunaweka mikononi mwako, tunamwinua mikononi mwako Bwana. Oh, tunamwinua mikononi mwako, yeye na nyumba yake, yeye na mwenzi wake, yeye na watoto wake, yeye na kazi zake, na huduma ulioweka ndani yake, na karama na vipawa. Tunamwinua Bwana, na lile shauri ulioweka ndani yake, adui asipate nafasi. Tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye hayo malango ya mtumishi wako, kwenye hayo malango ya mtumishi wako, kwenye ile mipaka yake Bwana, tunanyunyiza damu ya Yesu. Tunakataa hizo hila za adui, tunakataa mikakati ya adui. Every devil strategic plan, we cast it in the mighty name of Jesus. We cast it in the mighty name of Jesus. Huna mamlaka Mtumishi wa Bwana. Kandarabosaka. Oh, tunamficha sasa na Kolosai 3:3. Uhai wake, karama na vipawa tunavificha katika Kristo, akafunuliwa kwa utukufu wa Kristo. Kumbuke Bwana, umesema hakuna aliyekutumikia ambaye atabaki kama alivyo. Ukamkumbuke, ukampe maradufu, maradufu Bwana, katika ulimwengu huu na ule ulimwengu ujao. Bwana, oh, hata pale ambapo kuna changamoto, oh, tumeomba pamoja, ukaachilie mpenyo, achilie mpenyo Bwana kwa ajili ya mtumishi wako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila uzito katika ulimwengu wa roho adui anawachilia juu ya mtumishi, tunaupiga, tunasambaratisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Thank you, Lord Jesus. We worship you, Father. We magnify your name. Hatuna Mungu kama wewe. Asante kwa ajili ya mtumishi wako. Asante kwa ajili ya hatua nyingine anayoiendea. Umesema hatua za mtu zinaimarishwa na Bwana, na Bwana anaipenda njia yake. Tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye hatua za mtumishi wako. Asante Bwana. Asante kwa ajili ya uzao wake. Asante kwa ajili ya mume wake. Asante kwa ajili ya kila kilicho katika mikono yake. Tunakutukuza, tunakuhimidi, tunakubariki. Asante Bwana. Asante. Shangilie Bwana Yesu atende mbele za Bwana. Omba ulinzi kwa ajili ya kila mmoja wetu ambaye tumeketi kwenye malango